Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Na ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite, mchezo ambao ni wa watani wa jadi kwa upande wa wanawake kwa maana ya Yanga Princess ambao ndio watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo wakicheza dhidi ya Simba Queens. Mchezo utakuwa uwanja wa Uhuru saa 10 za jioni. Maandalizi kwa upande wetu shirikisho yote yamekaa vizuri, ni kuelekea tu katika mchezo wenyewe ambao hakika tunaamini kwamba utakuwa ni mchezo wenye ushindani wa aina yake, hasa tunapofahamu historia za timu zote mbili kwa maana ya Yanga Princess pamoja na Simba Queens, lakini pia hata kwenye msimamo wa ligi kwa jinsi ambavyo ulivyo sasa, tunaona ni namna gani ambavyo mchezo huo utakuwa ni wa ushindani mkubwa. Kwa hivyo pia tuwaombe mashabiki ama watazamaji waweze kujitokeza pia kwa wingi kuweza kuwapa support kwa kadri ambavyo siku zinakwenda linazidi kukua zaidi. Kwa hivyo watazame pia katika hilo waje kushuhudia mchezo huo muhimu kwa timu zote mbili, lakini pia wenye kihistoria ya aina yake kwenye soka la wanawake, lakini pia kwenye upande wa timu zenyewe husika. Na leo tutakuwa na makocha kutoka katika timu zote mbili pamoja na manahodha kutoka kwenye timu zote mbili. Tusikie pia kiufundi wa Yanga Princess pamoja na Happy, yeye ni nahodha wa kikosi cha Yanga Princess. Karibu sana Edna Lema.
Asante sana.
Tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba Queens, ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Kiufundi mnakwendaje kwenye mchezo wenyewe?
Sisi kama timu tumejiandaa vizuri na tunatarajia kuwa na mchezo mzuri, kwa maana kwamba timu zote mbili tuwe na fair play, kwa maana wachezaji wenyewe kwa wenyewe kiwanjani, ili kuwapa burudani mashabiki ambao watatokeza katika uwanja wa Uhuru. Kingine tunakuwa tunaamini ni mchezo ambao utabeba watu wengi kuwahi kutokea katika historia ya soka la wanawake Tanzania, kwa sababu kwanza Simba na Yanga hazikuwahi kukutana zikiwa kwenye nyakati kama hizi, kwa maana kwamba Yanga Princess anaongoza ligi, Simba anafuatia, afu ukiangalia tofauti ya pointi chache ambazo naamini yote ambaye ataperform vizuri kesho kiwanjani atakuwa na nafasi nzuri ya kuwa na taswira kwamba anaenda kumaliza vipi msimu. Kwa hiyo ni wasihi mashabiki wawe na fair, kwa maana akiwa jukwaani na wachezaji wakiwa kiwanjani, benchi la ufundi kwa maana ya timu zote, kwamba mchezo wa mpira sio uadui, ni mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi. Twende kiwanjani tukacheze mpira, matokeo yote yatakayokuwa fair, nafikiri kila mtu ataridhika, tuendelee na maisha mengine.
Kama kuna swali kwa coach Edna Lema kabla hatujaenda kwa captain.
Mwalimu, mara nyingi unapokuwa unaulizwa kuhusiana na Mwalimu, unapoulizwa mara nyingi ni kuhusiana na malengo yako msimu huu, unasema kwamba ubingwa sio priority yako, mwisho ambao umeangalia timu kucheza nzuri na kuitengeneza timu.
Ongeza sauti kidogo.
Kuelekea kwenye mchezo huu ambao uliahidi kwamba ni miongoni mwa michezo itakayotoa taswira ya ubingwa kati yako na Simba Queens, pressure ikoje?
Mimi nafikiri sisi kama timu hatuna pressure, sababu lengo la kwanza kwenye timu ni kuitengeneza timu kwa maana kuwa timu kubwa na timu bora. Tumeweza kufanikiwa na unaona mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo wowote, ni tofauti na msimu ambao umepita, lakini kwa sababu tumefika kwenye hatua ambayo tunapaswa kuwa washindani wa ubingwa, hatuwezi tukaiacha nafasi ambayo tunaiona iko mbele yetu. Cha muhimu ni kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja msimu huu, kwa maana ya kutengeneza timu na pia kuwa washindani wa ubingwa. Kwa hiyo naamini nafasi ambayo tunayo tunastahili kushindania ubingwa na hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri, kwa maana kwamba ligi nzima, kwa sababu tulifanya maandalizi ya msimu mzima na sio kwenye mechi moja. Kwa hiyo naamini mechi ya Simba ni mechi ambayo ni kwa sababu inazungumza ni ya kupinzani, lakini ni sehemu ya maandalizi ambayo tuliyafanya kabla msimu hujaanza. Kwa hiyo kwangu mimi sina pressure yoyote, kwa maana kwamba na game ya kesho naiheshimu Simba na timu nzuri na wachezaji wazuri na mheshimu kocha wao sasa ni Mgosi, lakini once inapokuja swala la upinzani kwa maana Simba na Yanga inaweza kuwa mechi tofauti na ambavyo watu wanaitarajia. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nimtakie kila la heri Musa Mgosi kwenye mechi yake ya kesho, na mimi pia timu yangu tukaonyesha Watanzania soka la wanawake linavyochezwa limefikia wapi kwa kiwango gani, na ni fursa pia kwa wachezaji kujitangaza wenyewe kwa wenyewe, kuona ni jinsi gani wanapiga hatua kubwa zaidi ambapo tumefikia sasa hivi.
Edna, msimu uliopita kauli yako ya mwisho ilikuwa
Ni kweli inawezekana kwamba kesho tukapata matokeo na nikawa ni mara yetu ya kwanza kufunga Simba. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba naiheshimu Simba, ni timu nzuri, timu ambayo imekuwa mabingwa. Lakini kwa maana ya kujua nini kitatokea kesho siwezi kusema, hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Sisi kama timu kazi yetu ni kujiandaa na kucheza mpira kiwanjani. Naamini sana katika performance ndani ya dakika 90 kiwanjani na sio kwenye maandalizi pekee yake, kwa sababu Unapozungumzia mpira kila timu inajiandaa, lakini utakavyotimiza majukumu yako kiwanjani, kwa maana utapata kile ambacho unakitarajia. So tusubiri kesho tuone burudani nzuri. Yeyote ambaye ataamka vizuri na atacheza vizuri atapata matokeo ambayo anahitaji.
Kuna swali hujamjibu, mchezo unatoa taswira ya ubingwa.
Yaani kweli mchezo unatoa taswira ya ubingwa, kwa maana kwamba pengine inazungumziwa ni mechi kubwa, mechi ambayo sisi na Simba ni tofauti ya pointi 2. Kwa hiyo tafsiri yake Simba akishinda ataongoza ligi, na inaonekana kwamba timu ambazo zinaonekana kwenye ratiba sio mechi ngumu kwa upande wake yeye, lakini pia hata kwetu sisi tukishinda tutapata taswira nzuri ya kwa
Maswali mawili ya mwisho.
Naitwa Abdulrahman Juma kutoka Media Channel 10 na Magic FM. Nikupongeze coach na benchi lako kwa kuwa ndio mko top kwenye ligi kwa sasa. Nataka kufahamu kwa uchache tu kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwenye silaha zako utamkosa mchezaji yoyote muhimu?
Hapana, na majeruhi mmoja ambaye ni Mwamtumu Ramadhani, lakini amekuwa nje takriban michezo mitano kwa sababu ameumia mguu na amefungwa ogo, lakini wachezaji wengine wote wako vizuri. Kikubwa tumejenga spirit ya timu kama timu, kwa maana kumkosa mchezaji mmoja haiwezi kusababisha sisi tukacheza vibaya au tukashindwa kutimiza malengo yetu. Naamini wachezaji wangu, naamini katika kutengeneza timu, kwa maana mchezaji wote ni muhimu kwenye kikosi. Kwa hiyo wote ambao watakosekana kesho na ambao watawakilisha wenzao watapambana kwa ajili ya kuwakilisha wengine ambao wako nje.
Swali moja la mwisho.
Kocha Edna, katika mchezo wa kwanza Simba Queens walikosa wachezaji wao key player wawili, Asha Jafari pamoja na Joel Mugi. Nadhani kama katika mechi ya kesho itakusumbua kidogo.
Siwezi kujua kwa sababu mchezaji ana perform vizuri kutokana na jinsi ambavyo amejiandaa kimchezo, kisaikolojia na siku yenyewe ambavyo anaamka. Kwa hiyo najua uwezo wao wa Asha pamoja na Joel na wachezaji wazuri, kwa sababu wala hawakuwepo, ilikuwa ni hali ya kimchezo. Kwa hiyo naamini kesho wataongeza chachu nyingine ya ushindani ndani ya kiwanja, kwa maana kwamba walikosa mchezo wa kwanza na wana nafasi kesho ya kuisaidia timu yao kupata matokeo mazuri.
Haya, swali la upendeleo kwa mwanamke sasa, maana umeuliza watoto wa kiume.
Asante. Hii ni siku ya wanawake duniani. Mchango wako ni upi kwenye jamii?
Mchango wangu mimi siwezi kuzungumzia idadi ya watu wangapi, lakini kwa kiasi ambacho nimejaliwa nimeweza kuwasaidia. Kwa hiyo naamini hata mimi nahitaji kuendelea kupambana kufikia malengo yangu, na watu ambao wanaotizama sisi kwa maana soka la wanawake wataiga mazuri yale ambayo tunayafanya ili kutimiza malengo yao. Kikubwa mimi kama mtoto wa kike nawaambia wanawake wenzangu wasimamie kwenye kile ambacho wanakiamini, waweke juhudi na bidii kuhakikisha kwamba nafikiri kila jambo ukiamua kulifanya kumwomba Mwenyezi Mungu unaweza kufanikiwa.
Asante, namwomba Captain pishana naye. Hii mnakwendaje kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Simba Queens?
Majina naitwa Happiness Hezron, kapteni wa Yanga Princess. Kwa mchezo wa kesho tumejiandaa kutoka na pointi 3 muhimu.
Swali?
Happy Hezron Mwipaja, wewe ni miongoni mwa wachezaji wa muda mrefu kidogo kwenye ligi. Pengine uongozi wako kama team captain unautumiaje uongozi kuhamasisha vijana wenzako hususan kuelekea kwenye mchezo muhimu kama mchezo wa kesho?
Uongozi wangu nautumia kama ulivyosema kuhamasisha wenzangu, hasa ikiwa kama mchezo wa kesho muhimu, tupambane ili tuondoke na pointi 3.
Sawa, na nawashukuru Yanga Princess. Nawaomba Simba Queens Mgosi. Edna.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.